Crazy Rocket now available on PMBet.
Mzee Magoma hajasikia ubaya.
Washakaribia hapa itakuwa
Mzee Mpili hajasikia ubaya.
watangaze sasa, mkimaliza hawa waandishi watasogea ili washiriki mkitaka kuwaona nini
Ndugu viongozi wangu, kwanza nashukuru sana kuendelea kunithamini mzee wenu.
Waandishi tu wamekuwa wabishi. Sababu tofauti ni spare kufanya uzinduzi.
Mmenileta Morogoro. Morogoro mimi nyumbani hapa, na unyumbani wangu
watangazie, unasikia nani bro, watangazie waandishi.
Wakatoka
kwa sababu nilipokuwa mwenyekiti wa Simba nilichukua ubingwa mara mbili katika uwanja wa Jamhuri hapa hapa Morogoro.
Sasa unaona wale wanatukandia sisi askari
Watu wa Morogoro wana ushirikiano mkubwa kwenye timu yao ya Simba, ndio maana unaona wamejazana sana hapa.
kuja wewe.
kweli iwe ndogo maana.
Kwa hiyo siona kuomba sana, ukipata nafasi jaribu kumuona mkuu wa mkoa wa Morogoro Bwana Kighoma Malima, msaidiane kutengeneza uwanja ule ili Simba ibaki hapa Morogoro. Hapa Morogoro kuna sheria zake. Ukija kwanza ukamwona Chief Kingalu utapata ubingwa. Huu mwaka wetu sisi, mnanisikia mzee wenu, tuje Morogoro ndo nyumbani kwetu. Japokuwa Simba kila mahali ni kwake, lakini Morogoro ndio nyumbani kwetu, kwa sababu kuna ndugu zetu ambao shujaa. Lile si tawi la Simba, wale ni ndugu wa Simba. Lingine mwenyekiti, ndugu sio, tunafungua leo, tunazindua dhani jezi, si ndio? Leo eh? Na waomba wana Simba, na waomba sana wana Simba, zikizinduliwa tu kila mtu anunue jezi hizo, tujaze uwanja pale wa Mkapa tukiwa na jezi za Simba, jezi za mwaka huu. Kwanza Sunderland anakwenda na muda, sio kama miaka ya nyuma. Simba Day leo jezi inatoka mwaka ujao, haiwezekani. Mwaka huu anatoa jezi kabla ya Simba Day, anakwenda kwa muda. Kwa hiyo jezi zitakuwa ziko nyingi, na nimeziona mimi. Hatari duniani hakuna, ni hatari hizo jezi. Nunua jezi hizo, na mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kununua leo kuda dadeki. Na jamaa nawapa salamu. Tarehe 8 ndio siku ambayo ya Simba Day ilianzishwa tarehe 8 mwezi wa 9 2009. Mimi niko mwenyekiti, mimi ndio mwanzishi wa Simba Day. Tarehe 8 hiyo hiyo tunakutana na jamaa fulani, du, hatari. Si mnanielewa vizuri? Simba Day itakuwa tarehe 3, lakini tarehe 8 ndio Simba yetu halisi, ndio tarehe yetu halisi. Tunakutana na mzee Magoma. Bwana, kuna mchezaji anaitwa hatari huyo. Alogeki huyo. Hilo jina simlisikia? Hatari. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, tarehe 3 tujitokeze kwa wingi, twendeni uwanjani. Twendeni uwanjani. Na sisi tuna tabia toka zamani kujaza uwanja, toka Sunderland. Wenzetu mpirani wanakuwa hawana ana sana, kazi yao kuuza uza samaki mle. Lakini mimi nakuombeni sana, tarehe 3 tujazane. Lakini wetu Kingi yuko hapa. Kingi yuko hapa, si mmemwona? Na ule wimbo kama utapigwa Kingi, na mimi nitacheza hapa hapa leo. Mmemwona Mwijaku? Hebu simama Mwijaku. Sema watu, mmemwona? Hii ndio Simba bwana. Hii ndio Simba. Mimi nawashukuru sana. Tunakwenda kumsalimia baba kule Mikumi. Sasa tunaongea nao wale. Na mimi nitaambia jamaa, hebu sogeza huyo Simba niongee naye. Naongea nao mimi. Nimepata mafundisho ya kuongea na Simba. Sababu kwa nyumba zetu wale. Asante sana.